Kwa jina naitwa Bernard Makachia, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa Chabri Energy Company Limited. Hii ni kampuni ambayo tumejikita katika kutengeneza nishati mbadala kwa maana ya kuni smart, kuni ambazo zinatengenezwa kutokana na mabaki ya mimea kavu. Kwa sasa hivi kama huu kuni nimeshika hapa mkononi, tumetengeneza tukitumia mabaki pumba ya mbao ama marandaranda. Tunaweza tukatumia kutengeneza nishati nzuri tu. Pia tunajishughulisha na ubunifu wa majiko banifu. Tuna jiko ambalo tumelitengeneza ambalo lina uwezo wa kutumia taka zote zinazotuzunguka. Ukiwa na magunzi, vifuu vya nazi, maganda ya karanga, kuni smart hizi, vimbaombao au hata vitu vingine ambavyo ni kavu, unaweza ukaweka kwenye lile jiko na ukapika na moto wa gesi bila moshi kabisa. So hilo jiko lipo, kuna ambalo linatumia feni na kuna lingine ambalo halitumii feni, lakini functions ya majiko yote ni sawa. Yanafanya vizuri tu. Uzuri ni kwamba lile ambalo linatumia feni unaweza ukatanguliza kokoto, ukaweka kokoto mle ndani, alafu ukaja kuweka mkaa wako ama kuni smart juu, alafu ukaendelea tu kupika, kwa sababu kokoto zikishashika joto huwa haliachii haraka. So ni jiko ambalo litawasaidia sana, hasa watu ambao wako kwenye ukanda ambako wanalima mahindi kwa wingi. Yale magunzi ni chanzo kizuri sana cha nishati, wanaweza wakayatumia kwenye jiko letu bila tatizo la moshi. Kumbukeni kwamba tuliambiwa kwamba Watanzania 33,000 hufariki kila mwaka kutokana na matatizo ambayo yanasababishwa na moshi wakati wa kupika. Sasa sisi kazi yetu ni kumnusuru huyo mama wakati anapika, asipate adha ya moshi, awe na afya njema na aweze kupika. Hizi kuni pia zinatumika katika mataasisi. Taasisi ambazo zinataka kuacha kuni za porini kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais, wanaweza wakatumia hizi kuni kwa sababu watapikia bila tatizo lolote. Mpaka sasa hivi tuna wateja mashuleni, shule kama 30 hivi. Tuna baadhi ya taasisi za serikali kama magereza, wanatumia hizi kuni, na tunataka kuwashawishi pia watu wa makampuni kwa sababu hawa ndio waharibifu wakubwa sana wa misitu. Unaweza ukakuta kwenye kampuni wanatumia malori 5, 6, 10 ya miti, na hiyo ni miti ambayo imekatwa. Sasa uzuri wa hizi kuni smart ni kwamba tani moja ya hizi kuni inaokoa miti 20 isikatwe. Yaani kuna mtu anataka kupika tuseme shuleni ama kwenye taasisi, na kusudi apike atahitaji kukata miti 20 ndio imwezeshe kupika. Sisi tunamwambia usikate hiyo miti, tumia tani moja tu ya kuni smart na utaweza kupika bila tatizo lolote. Pia watu wa majumbani tuliweza kugawa majiko kama 400 kupitia huo mradi wa UNDP. Na sasa hivi nashuhudia kwamba wanakuja kununua kuni smart hapa. Mtu ana shilingi 500 anakuja kiwandani, mwingine ana 1000 anakuja na so taratibu watu wanaanza kuzoea kwamba nishati mbadala ni nishati safi ya kupikia.
Modesta Ibonero Mayeka, mkazi wa Kisha. Nimepata kuni kwenye hiki kiwanda. Hapa nilianzia kuja kununua, nikapikia kwenye mafika, baadaye nikamkuta Makasia mwenyewe akaniulizia, nikasema sina jiko, akanipa jiko. Aliponipa jiko nikaendelea tu kuja kuchukua hapa mikaa, baada ya kutupulizia pembe kuja kuchukua tena jiko. Alipo nipata mwaliko tena wa kuja jiko nikafata tena. Nikaendelea tu kuja kuchukua hapa kuni. Kuni hizi nimezipenda, yani ukiweka jikoni vyote vitu unavyopika vinaiva. Kuni zilio nani unaweka kwenye jiko. Ndio mpaka sasa naendelea kufuatilia kuni hapa. Kuni zingine ukiweka unakuwa unaweka tena unaweka paka kuivisha chakula, lakini kuni hizi ukiweka ulizoweka unaivisha chakula vyote. Na sasa nitawaambia wale wanaokaa mbali waze wachukue kuni wazitumie, wanufaike na waache kwenda kusena kuni mbali. Kuni ziko hapa kiwandani cha Makasia.